Na sakata ya kupotea kwa mamilioni ya fedha katika kaunti ya Kilifi ikizidi kurindima, Gavana Amason Jeffa Kingi sasa anatarajiwa kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi nchini ili kuelezea anayoyajua kuhusiana na ufujaji huo wa fedha. Kingi atakuwa mgeni wa tume hiyo hapo kesho, siku chache tu baada ya kushtaki kampuni ambazo zilitajwa katika sakata hiyo pamoja na wakurugenzi wake. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa ana zaidi.
Tangu kulipuka kwa sakata ya ufujaji pesa kaunti ya Kilifi, mwendo umemwendea segemnege Amason Jeffa Kingi na safari ya kutafuta majibu ya maswali mazito ibuka ikionekana kumkosesha usingizi. Tume ya kupambana na ufisadi imemtaka kutoa ushahidi wake hapo kesho mjini Nairobi. Kingi anasisitiza kuwa yuko tayari.
Tuna ushahidi wa kutosha ambao tunajua wazi tukiupeleka kotini, serikali ya kaunti itaibuka na ushindi.
Ijumaa iliyopita, Gavana Kingi alishtaki kampuni sita zilizotajwa kunufaika na fedha hizo mahakamani na wakati huo huo kupewa amri ya koti inayositisha operesheni ya akaunti zao za benki. Mchakato huu unapozidi kushika kasi, kuna baadhi ya wakosoaji wake wanaomtaka kung'atuka mamlakani kutoa nafasi ya uchunguzi mahususi kufanyika.
If fighting corruption is a crime which attracts the penalty of stepping aside, then I will. But if fighting corruption is a virtue, then I'm not stepping aside.
Huku Kingi akionyesha imani kuwa fedha zilizopotea zitarudishwa, miongoni mwa wakazi wa Kilifi, hizi ni ndoto za alnacha.
Wakenya wanasesewa sana, maana sasa wakisema hizi pesa tunafuatilia na zingine tumeblock isitoke, kumbe mnajua zile zingine zilitoka vipi? Na yule alitoa zile za mwanzo, mbona afuatiliwe mkamsika? Alitoa bila saini yeyote.
Madai ya ufisadi kaunti ya Kilifi yanazidisha tu mkondo wa riwaya ndefu ya wizi wa mali ya umma nchini Kenya, wakati huu shaka ikitiliwa kuwa hili huenda likalemaza ndoto ya ugatuzi nchini. Na licha ya tume ya kupambana na ufisadi kusema kuwa itakaza kamba hadi maswali yaweze kujibiwa, wakazi wengi bado wanatilia shaka mchakato huu mzima. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.